Bwana Yesu asifiwe. Ninamtukuza Mungu kwa namna ambavyo ametuweka. Ninamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo tumevuka mimi na wewe kwa mwaka huu 2025. Hakika ni neema ya Mungu. Niwatakie wote heri ya mwaka mpya, na ninaendelea kumtukuza Mungu kwa sababu ametupa tena nafasi nyingine ya kuhakikisha kwamba tunatenda yaliyo makusudi yake kwa ajili ya mwaka 2025 ili yeye akatukuzwe, jina lake likainuliwe, lakini zaidi ya yote yale ambayo Mungu anataka tutende na yale ambayo tunatamani kuyaona kwa macho mwaka 2025, basi Mungu akambariki kila mmoja tuweze kuyapokea, lakini zaidi ya yote tuweze kumsifu Mungu na kumtukuza, kwa sababu ndio kusudi ambalo Mungu ametuvusha nalo kwa ajili ya kutukuzwa yeye na kuabudiwa hapa duniani. Kwa kweli kuingia mwaka 2025 ni neema ya Mungu, ni neema kabisa, kwa sababu wako wengi ambao tulitembea nao 2024 na tumeingia 2025 lakini wamelala. Lakini pia wapo ambao tumeingia nao 2025 hii lakini leo hawapo. Kwa hiyo ni neema ya Mungu na ni upendo mkubwa wa Kristo wa kuweza kutuachilia sisi kuweza kuiona tena siku hii njema, lakini kuona mwaka huu mwingine, na hata leo hii tunasikilizana tena, tunazungumza tena. Kwa kweli ni neema na ni upendo mkubwa sana ambao Mungu ametuonesha. Katika kuendelea kufurahia mwaka 2025, tutafakari lile neno katika Injili ya Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16. Ukitafakari pale unaona ni upendo wa Mungu. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo unaona namna gani Mungu ameachilia upendo. Unaona ni namna gani Mungu ameachilia neema yake ili sisi tusipotee. Dhambi ilipoingia katika bustani ya Eden, mwanadamu alifarakana na Mungu. Lakini tazama jinsi ambavyo upendo wa Mungu ulivyo mkubwa. Biblia inasema Mungu ni pendo. Kwa hiyo kwa sababu yeye ni upendo, ndani ya upendo wake aliona nampataje tena huyu mwanadamu baada ya kupotezana pale kwenye bustani ya Eden. Nampataje? Maana mwanadamu tayari aliondoka. Hata ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo unaona Adamu alikuwa hayupo. Mungu akamwambia uko wapi? Aliondoka. Kwa hiyo uliona dhambi ilitutenga na Mungu. Lakini Mungu alitafakari, akaona ni kwa namna gani naweza kuwapata hawa watu tena ili tuweze kutengeneza mahusiano, ili yale makusudi yake ambayo alikuwa amedhamiria tangu awali yatokee, yaendelee kuweza kufanyika katika dunia hii. Kwa hiyo akamtoa mwanae wa pekee ili kila atakayemwamini asipotee. Kwa hiyo upendo wa Mungu ulijidhihirisha pale ambapo aliachilia yale yote ambayo mwanadamu aliyatenda, kwa maana aliachilia msamaha ili sasa sisi tuweze kurejesha mahusiano yetu na yeye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale yote ambayo Mungu aliyapanga juu yetu tuweze kuyapokea, lakini na kile alichokusudia kukiona kwa mwanadamu aweze kukipata. Kwa hiyo mpango wake wa awali uliharibiwa na ile dhambi, lakini bado aliendelea kututafuta kwa kile ambacho kilifanyika katika ile Yohana 3 mstari wa 16 kwamba alimtoa Kristo mwanae wa pekee, aliingia gharama ili atusamee sisi, lakini zaidi aweze kurudisha mahusiano yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale makusudi ambayo Mungu anatamani kuwepo katika ulimwengu huu yaweze kutimilika. Sasa basi unaweza kuona namna ambavyo upendo wa Mungu ulivyo mzuri. Unaweza kuona upendo nyuma yake kuna namna ambavyo mtu anataka kuboresha mahusiano. Mungu anataka kuboresha mahusiano na sisi. Sasa angalia hapa. Mungu anamtoa Kristo mwanae wa pekee ili aturejeshe sisi kufanyika kuwa wana wa pendo lake. Kwa nini? Kwa sababu tayari Adam, baba yetu wa kwanza Adam alishatenda dhambi na akakaa mbali na uso wa Mungu. Lakini bado Mungu anafanya jitihada za kuturudisha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaileta ile amani na kurejesha mahusiano. Na kwa sababu hiyo tunaona kabisa kumbe Mungu anaachilia, Mungu anasamehe mwanadamu. Na anapoamua kusamehe sasa, kwa hiyo upendo unaachilia msamaha. Na upendo wake alijitoa, maana yake alimtoa mwanae wa pekee ili kila muaminie asipotee. Na kwa sababu hiyo sasa unaweza ukaona ni kwa sababu gani upendo ukijaa sana ndani ya mtu au upendo ukijaa mahali popote, ina maana msamaha unakuwa ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho hakilazimishwi, kwa sababu tayari upendo wenyewe una trigger ule msamaha kuweza kutokea. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu leo ninatamani sana, kwa sababu ndio tunaanza mwaka, tujifunze kwa habari ya msamaha kwenye agano la ndoa. Ninatamani tujadili kidogo hapa ni kwa namna gani Kama Mungu aliweza kutusamehe sisi, na sisi kwenye ndoa tunaweza kuishi vipi? Tunawezaje kuhakikisha kwamba tunachukuliana na tunasameheana ili sasa lile kusudi la Mungu liweze kutimia kama Mungu mwenyewe alivyofanya kwa kumwachilia Kristo pale msalabani, kuhakikisha kwamba anaturejesha sisi na anarejesha mahusiano yetu mapya. Kwa leo ninatamani tujifunze msamaha katika agano la ndoa. Kwa nini msamaha katika agano la ndoa? Tunajifunza kwa habari ya msamaha kwenye agano la ndoa kwa sababu wanandoa kama mwanadamu mwingine yoyote lazima kwenye kuishi pamoja, kwenye kukaa, kwa sababu kumbuka agano letu sisi ni la mpaka kifo kitutenganishe. Kwa hiyo kwenye maisha yetu ya kawaida tu tutajikuta lazima tunakutana na mikwaruzo, tunakutana na kutofautiana, wakati mwingine kukwazana. Kwa hiyo ni lazima, ni somo muhimu sana, ni somo muhimu sana sana kwenye agano la ndoa, kwa sababu ndio sehemu ambako Mungu anaitazama kama msingi wa kanisa. Kwa hiyo ni familia. Kwa hiyo ndoa ni familia ambayo Mungu anaitegemea kuwa kanisa. Kwa hiyo lazima tuzungumze msamaha kwenye agano la ndoa, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema ni kwamba kwenye msamaha nyuma yake kuna upendo. Na kwa nini kwenye ndoa? Kwenye ndoa kwa sababu tunasema ndoa ni agano la Mungu. Na sisi kama Wakristo tunaamini kabisa Mungu ni pendo. Sasa kama Mungu ni pendo, ina maana Mungu aliachilia msamaha kwa sababu ndani yake kulikuwa na upendo. Kwa hiyo ni muhimu sana ndani ya agano la ndoa kuzungumza kwa habari ya msamaha, kwa sababu tayari msingi wa ndoa ni Mungu na Mungu ni pendo. Na kama kuna pendo basi kuna msamaha. Na kwa sababu hiyo sasa, kwa maisha yetu ya kawaida tu, wakati mwingine unakuta tunakwazana, unakuta tunatofautiana, unakuta kuna mambo mbalimbali ya kibinadamu, kwa sababu hakuna mtu aliyekamilika duniani. Ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake. Kwa sababu anasema wote mmepungukiwa utukufu kwa maana mmetenda dhambi. Kwa hiyo wote sisi mara nyingi kwa ubinadamu wetu tunakuwa na madhaifu. Na kwa sababu hiyo sasa, ikitokea kuna misuguano, ikitokea kuna changamoto, tunakumbuka msingi wa agano letu ni Mungu. Na kwa sababu msingi wa agano ni Mungu, ina maana ndani ya Mungu kuna upendo. Na kwa sababu kuna pendo hilo, lazima msamaha uwe ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo wanandoa kama wanandoa, mimi na wewe unayenisikiliza, lazima tujue kwamba msamaha iwe sehemu ya maisha. Na ni muhimu sana kujifunza, kwa sababu ili lile kusudi la Mungu liweze kuendelea, ili sasa tuweze kuhakikisha kwamba tunasogea, lazima kuwe na msamaha. Maana pasipo na msamaha kuna uchungu, pasipo na msamaha kuna maumivu, pasipo na msamaha kuna makovu, pasipo na msamaha kuna changamoto nyingi, hata mawasiliano hayawi na afya. Kwa hiyo lazima msamaha uwe sehemu ya maisha yetu wanandoa. Na hata ukiona katika harusi, unaona wazazi wakiitwa kwenye nasaha wanasema, wataongea tu maneno mengi, lakini samari yake itakuwa ni upendo, uvumilivu na msamaha. Kwa nini? Kwa sababu ni vitu ambavyo tunavihitaji. Kwa sababu sisi agano letu ni lifetime, tupo mpaka kifo kitutenganishe. Kwa hakuna namna tunaweza kuishi bila kusameheana. Na kwa sababu hiyo ni muhimu sana ukisoma katika ile Waefeso 4 mstari wa 31 na mpaka 32 pale, neno la Mungu linasema kabisa uchungu uondoke kwetu. Manake mtu asikae na uchungu, mtu asikae na maumivu. Kama uko kwenye ndoa na mwenzi wako bado umebeba uchungu, bado umebeba maumivu. Kwa hiyo unakuta kabisa kuna mambo fulani hayawezi kwenda, mawasiliano hayawezi kuwa mazuri. Kwa hiyo neno la Mungu linatukumbusha katika ile Waefeso 4 kwamba uchungu usiwepo ndani yetu. Lakini pia matukano, lakini pia chochote kile ambacho kitaleta ubaya kisiwepo ndani ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu hivi vyote kama upendo haupo, ina maana msamaha hautatokea. Kwa hiyo ili hivi vitu vyote visiwepo, lazima tuachilie msamaha. Na ule msamaha msingi wake ni upendo. Kwa hiyo neno la Mungu linatusisitiza kwamba pasiwepo hivyo vitu, kusiweko na uchungu, kusiweko na mabaya yoyote kati yetu. Lakini katika yote tunaambiwa kwamba tufanyeje? Tuhurumiane, tuwe wafadhili, fadhilianeni nyinyi kwa ninyi. Lakini zaidi anasema kwamba tukihurumiana na tukisameana kama Kristo alivyotusamehe sisi. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba sisi tumesamehewa kwa neema tu. Kwa hiyo hatuna sababu yoyote ya kuhakikisha kwamba unabeba uchungu ndani yako, unabeba uchungu kwa ajili ya mwenzi wako, Kumbuka huyo ni nyama katika nyama yako na mifupa katika mfupa wako. Lakini pia mke, kumbuka wewe umefanyika kuwa mwili mmoja na huyo mume. Sasa Biblia inasema mtu anawezaje kukichukia au kuichukia sehemu ya mwili wake? Ukisoma kwenye kile kitabu Biblia inamtaka mwanaume ampende mke wake kama mwili wake. Kwa hiyo huwezi kuichukia sehemu ya mwili wako. Ni ngumu kuishi na mtu ambaye tayari ndani kuna uchungu. Ni ngumu kuendelea kukaa kwenye agano la Mungu na mapenzi ya Mungu kama ndani kuna uchungu. Kwa hiyo leo tunazungumza kwa habari ya msamaha kwa sababu ni kitu ambacho tunakihitaji. Ni kitu ambacho tunakihitaji kiwe halisi kwenye maisha yetu, sio kuongea tu. Maana yake hata msamaha wa mdomo utauona tu haupo kwenye matendo. Kwa hiyo tukiongelea msamaha tunatamani mtu atoe msamaha kutoka moyoni. Wakati mwingine tumeishi kwenye ndoa lakini mtu aongei labda na mama wa mke wake au mama wa mume wake, labda ana uchungu juu yake au ana hatia juu yake. Kwa hiyo unabaki unaona sasa hayo maisha hayawezi kuwa mazuri. Huwezi kusema unampenda mtoto wakati humpendi mama yake. Haiwezekani. Kutakuwa na shida tu lazima, kwa sababu ile ni familia. Umeshaingia kwenye hiyo familia au mume umeingia kwenye familia ya mke wako, tayari lazima uhakikishe kwamba unatengeneza mahusiano mazuri. Biblia inasema iweni na amani na watu wote. Mkiwa na amani, ina maana amani ile itaendelea kusambaa, na zaidi ya yote sasa ndoa yenu itakuwa na watu ambao ni msaada na sio watu wa kutengeneza chuki. Kwa hiyo mtajikuta mnaendelea na mnasaidiwa kuhakikisha kwamba mnayafikia yale makusudi ya Mungu. Kwa hiyo msamaha ni muhimu sana kwenye agano la ndoa. Labda tutafakari msamaha ni nini? Msamaha ni nini? Kwa tafsiri tu ya kawaida, msamaha ni hali ya mtu kuondoa uchungu ndani juu ya mtu fulani, au kuondoa hatia juu ya mtu fulani, au kumwachilia mtu fulani ambaye labda ulikuwa umembeba kwa sababu ya kitu fulani alikutendea. Kwa hiyo kuamua kumwachilia, kuamua kuondoa hatia juu yake, au kuamua kuondoa uchungu ulionao juu yake, huo ndio msamaha. Maanake ukiondoa uchungu kunakuwa na amani, kunakuwa na furaha. Maanake ukiondoa hatia sasa unamhesabu yule mtu kama sehemu yako tena. Maana ukiondoa ile hasira juu yake, basi amani inarejea tena na mahusiano yanaboreshwa na mnaendelea mbele. Kwa hiyo hiyo ndio naweza kusema ni tafsiri fupi ya msamaha, kumtoa mtu. Yaani mtu mwingine unakuta sasa, yani yule ukimwona tu unasikia kukasirika. Lakini ukishaondoa hiyo hatia, ina maana tayari umetangaza msamaha. Maanake hiyo ndio tafsiri ya msamaha. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba ubebi mtu ndani. Ni muhimu sana kuhakikisha kwamba ili ndoa hii Mungu aweze kutukuzwa, lazima msamaha uwepo katika maisha yetu, kwa sababu sisi ni wanadamu, hakuna aliyekamilika. Wewe usiyesamehe hujakamilika, na anayetaka kusamehewa hajakamilika. Na kwa sababu hiyo ifike mahali tukae sasa tuone kwamba ni wapi hatujaenda sawa, ni wapi kulitokea tofauti, ni wapi hatukukubaliana. Tukiwekana sawa, msamaha unaachiliwa, tunaendelea. Na kwa sababu kilichotuunganisha sisi sio kitu kingine. Mimi kama mke nimetoka upande niliotokea huko, simjui huyu kabila nililotokea, wakati mwingine maybe dhehebu nililotokea, yaani nimetoka mbali kabisa, na huyu naye katoka alikotokea. Kwa hiyo tumekuja kukutanishwa na upendo, na kama upendo ndio umetukutanisha, kwa hiyo upendo huo huo utuimarishe na utusaidie kuweza kuishi pamoja, huku tukisameheana, tukizidi kupendana, lakini zaidi tukizidi kuvumiliana na kuchukuliana. Ndio neno la Mungu linavyotaka linavyotujenga siku zote. Maana nasema upendo upunguza nini? Wingi wa dhambi, hauhesabu. Upendo hauhesabu mabaya. Kwa hiyo kwa sababu ya upendo mara nyingi inakuwa rahisi mtu kusamehe, kama Kristo alivyotusamehe pale msalabani. Kwa hiyo na sisi kama wanandoa ni muhimu sana, ni muhimu sana kuachilia msamaha kwenye maisha yetu ya kila siku. Sasa labda tuende mbele kidogo. Kwa nini tunasamehe? Kwa nini tunaingia kwenye msamaha? Kwa nini tuwasamehe watu? Au kwa nini watu watusamehe sisi? Kwenye agano la ndoa ni lazima kusamehe. Kwa sababu gani? Msingi wa agano nimesema ni Mungu mwenyewe. Na tunasema Mungu ni pendo. Lakini tunaangalia upendo alioachilia Mungu pale msalabani. Amemtoa mwanae wa pekee. Sasa sisi ambao tulikuwa tayari kuingia kwenye hilo agano la Mungu mwenyewe kwa maana ya ndoa, manake kwa nini sisi tusisamehe? Kama Mungu aliyetuumba sisi anasamehe, lakini huyu aliye msingi wa hilo agano ambalo sisi leo tumeitwa kwa hilo agano, kwa nini tusisamehe? Kwa hiyo kwenye ndoa msamaha ni kitu cha msingi sana. Maana yake pasipokuwa na msamaha hakuna Mungu.
Ni sawa na kusema ndoa bila Mungu, ndoa bila upendo, bila Mungu ni ubatili. Maanake kama hakuna upendo, ina maana hakuna Mungu. Sasa kama hakuna Mungu, kwa nini tuende kuapa madhabahuni? Tumeenda kuapa madhabahuni maana yake tunatamani Mungu akawe kwenye hii safari ya ndoa ambayo tunaiendea mpaka kifo kitutenganishe. Na kama tulikubali kwenda madhabahuni, kuapa madhabahuni kwamba sisi mbele zako Mungu tutaishi mpaka kifo kitutenganishe, nitampenda fulani bin fulani, katika shida, katika raha, katika mateso, katika nini, vyote ambavyo tumeapa, maana yake tulimwamini Mungu atusaidie. Na mwisho tunasema sasa Mungu nisaidie. Maana yake nini? Maana yake Mungu atusaidie kuweza kuishi, kwa sababu yeye ndio aliyeanzisha agano. Na kama yeye ni upendo na ndio mwanzilishi wa agano, kwa hiyo sisi tunapaswa kabisa kuachilia msamaha. Tunapaswa kusamehe ili sasa Mungu aweze kuingia ndani yetu na kuweza kuhakikisha kwamba agano letu linatembea kama Mungu alivyokusudia. Kwa hiyo kwanza kabisa tunasamehe kwa sababu Mungu ndiye mwenye agano. Mungu ni pendo, na tumeshasema kwamba kwenye upendo kuna msamaha. Kwa hiyo kama kweli nia zetu ni dhahiri na tumeenda kuapa kwa kumaanisha, maana yake ni kwamba lazima tuyaishi yale ambayo Mungu ameyafanya. Lazima tu reflect, Maana yake tumesema agano la ndoa ni taswira ya sisi ambao tuko ndani ya agano, ni taswira ya Mungu mwenyewe. Na ndio maana ukisoma katika ile Mwanzo, Mungu anatupa mamlaka yake, kwamba nendeni mkazaliane, mkatiishe, mkafanyeje. Hizo ni tabia za Mungu. Kwa hiyo ametupa. Kwa kama Mungu yeye mwenyewe amekuwa sehemu yetu sisi, sasa sisi tuna kila sababu na wajibu wa kuhakikisha kwamba msamaha unakuwa sehemu ya maisha yetu, kwa sababu hata sisi Mungu ametusamehe. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza kabisa, tunasamehe kwenye ndoa kwa sababu Mungu ni pendo, na ndani ya upendo kuna msamaha, na agano la ndoa liko chini ya msingi imara ambao ni Mungu mwenyewe. Na kwa sababu Mungu ndio msimamizi wa hilo agano, kwa hiyo msamaha kwetu sio swala la ombi, ni swala la lazima, la lazima, kwa sababu Mungu alitusamehe kupitia Kristo pale Calvary. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa kuishi vile Mungu anataka, kuishi vile agano linataka, maana yake kusamehe. Maana yake Mungu ametuvisha sisi, amesema tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, na baadaye hao mtu akamtafutia mwenzake, wakaishi pamoja. Maana yake tabia za Mungu lazima zireflect, zionekane, tuoneshe taswira ya kimungu ndani yetu. Maana yake kuwa na hizo tabia za kupenda, na ndio maana tukatafutana, tukaenda, tukapeleka kwa mchungaji, tukaandikisha, tukafunga ndoa. Na baada ya hapo sasa tuendelee kuakisi tabia zake ili yale makusudi ya Mungu yaendelee kuonekana kupitia agano letu la ndoa. Maana yake Mungu aendelee kudhihirishwa kwa tabia zake ikiwemo msamaha na upendo. Kwa hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kwa nini tunasamehe? Tunasamehe kwa sababu tuweze na sisi kusamehewa, lakini pia tuweze kupata kibali. Ukisoma katika ile Marko sura ile ya 11 mstari wa 25 na 26 pale, neno la Mungu linasema kila msimamapo kusali, kama una neno juu ya mtu samehe, ili uweze kusamehewa na Baba yako wa mbinguni. Lakini ukiendelea ule mstari unaofuata wa 26 anasema kama msiposamehe, ina maana na sisi hatutapata msamaha kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo sasa tunajua wote, mtu ukienda kwa Mungu kusali, ina maana una mahitaji yako, unataka kumuomba Mungu. Kwa hiyo kusamehe kunatupa kibali, lakini kunatupa na sisi privilege ya kusamehewa. Kwa hiyo kusamehe ni muhimu. Manake huwezi kuwa umembeba mtu, una uchungu, umeondoka, mke akageuza kisogo, mume akageuza kisogo, alafu unaenda kanisani unaimba kwa shangwe na muda wa kuomba unabubujika, utanena kwa lugha, lakini kama hujasamehe. Marko 11:25-26 inakukumbusha muda huu kwamba kama hujasamehe, samehe ili unapoenda kusali maombi yako yapate kibali. Samehe ili na wewe pia uweze kusamehewa. Manake Biblia inasema Mungu ni mtakatifu sana, wala hasogelewi na dhambi. Na kwa sababu hiyo, kama wewe hujasamehewa unasogeaje mbele za Mungu? Na ndio maana mara nyingi tukienda kuomba tunaanza kwa toba. Na hata kama unakumbuka sala ya Bwana ile inasema utusamehe kama tunavyowasamehe waliotukosea. Manake kama hujasamehe huwezi kusamehewa. Na kama hujasamehewa huwezi kusogea magotini pa Mungu. Na ndio maana Adamu alipofanya dhambi aliondoka uweponi mwa Mungu.
Mungu akamtafuta uko wapi? Kwa sababu dhambi inatutenga na Mungu. Sasa ili tuweze kusogea karibu na Mungu, lazima tuwasamehe watu. Lazima tuwasamehe. Kwa hiyo kwenye agano la ndoa ni muhimu sana sana kusameheana. Ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unaondoa hatia juu ya mwenzi wako. Unaondoa hasira iliyoko. Unaondoa kelele zilizoko. Unaondoa vurugu na namna yoyote ile ambayo inaweza kuwafanya msiwe pamoja. Kwa sababu watu mkishakuwa katika changamoto na hakuna msamaha, hakuna kitu ambacho kitamea. Maana yake hamwezi kukaa pamoja mkazungumza, hamwezi kupanga vitu, kila mtu atakuwa na mambo yake, anajifanyia mambo yake. Nyumba hiyo itakuwa haina amani. Nikwambie, unaweza ukacheka huko kwa watu wengine nje, ukapretend kwamba kuna amani na nini, lakini sisi kama wanadamu tunaweza kuwadanganya wanadamu wengine kama tuna furaha, kwamba tuna amani, kwamba tunapendana, lakini yuko anayeona sirini. Kama upendo haupo ndani, zimejaa hila, umejaa uongo, Mungu anajua. Utatudanganya sisi sawa, lakini Mungu anajua. Mwaka 2025, Mungu atusaidie tuweze kulijua hili. Ifike wakati sisi kama wanandoa tuache kuishi maisha ya maigizo. Maanake huu ni uhalisia. Alafu ndivyo tunaishi. Maanake huwezi kusema kwamba hapa nanuna wiki hii, tukishapatana nitaishi. Yaani unavyonuna ndio unaishi. Maanake kuna masaa unapoteza, kuna muda unapoteza. Kwa hiyo imagine umeishi labda umekasirikiana na mwenzako. Maisha ni mafupi sana. Zimekuja dakika kadhaa mwenzako ametwaliwa. Lakini yeye ameondoka na uchungu, maanake kumsamehe, na wewe umebaki na uchungu. Kama ni mke au ni mume, utabaki hapo wewe ndio kama ni mke wa marehemu, mume wa marehemu, unaitwa. Sisi sawa tutakuwa na huzuni, unalia, lakini kumbe ndani yako Mungu anajua kabisa ukusamehe. Mwenzako ameondoka na uchungu na wewe umeachwa na uchungu. Angalia sasa kitakachotokea. Kwa sababu wote hamkusamehewa, matokeo yake tunayajua ni kwamba ufalme wa Mungu hatutauona. Hatutauona. Kwa hiyo safari yetu hata kama tulikuwa tunasali sana, tulikuwa tunafunga sana, itakuwa bure hapa duniani. Itakuwa bure. Kwa sababu kwanza tumeenda nje ya kusudi la Mungu kwa maana ya pendo na msamaha, lakini pia tumekuwa tuna dhambi kama watu wengine kwa maana ya ku hold huo uchungu ndani, kwa maana ya kukaa kwenye makovu, lakini pia kwa kutosamehe. Kwa hiyo tunaposikia habari hii, Roho Mtakatifu anatusemesha mimi na wewe tusameheane. Tunaweza tukawadanganya watu nje, tunaweza tukajidanganya wenyewe, lakini leo Marko inatukumbusha kwamba tusimamapo kusali, kama tuna neno juu ya mtu, samehe. Mume una neno juu ya mama mkwe, samehe. Mke una neno, samehe, kwa sababu hao ndio watu ambao ni walazima. Huwezi kusema nampenda fulani umpendi mama yake, haiwezekani. Lazima uwapende wote, samehe. Alafu hao ndio watu wa karibu ambao kikitokea chochote, wao ndio watu ambao kwa consult wa karibu ambao mnaweza mkashare nao vitu ambavyo vinawasibu, vile ambavyo vinatakiwa kushare nao ili waweze kuwasaidia. Sasa kama hakuna patano, na wazazi ni watu wa muhimu sana kwenye maisha ya wanandoa. Kwa hiyo hayo mazingira nayoongelea, hayo mazingira ya wako nimewaingiza kwa sababu ni watu wa karibu. Mara nyingi mahusiano yasipokuwa mazuri, hiyo ndoa haiwezi kuwa nzuri. Hakuna mwanamke atakayekuwa na furaha na mume ambaye aongee na mamake au anamchukia au anamsemea vibaya. Hakuna mume atakayekuwa na furaha na mke ambaye anamsema vibaya mamake. Tena kwa wanaume, watoto wa kiume na mama zao ni yani inakuwa ngumu, hakutakuwa na amani hapo ndani. Kwa hiyo kwa nini tuishi maisha ya namna hiyo? Kwa nini tupoteze muda? Maana huko ni kupoteza muda. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tuweze kupata kibali. Lazima tuhakikishe tunatoa hiyo room, tunatoa hiyo nafasi ya kuwasamehe watu. Na kusamehe, unajua ni kwa faida yako na wewe mwenyewe. Mimi nikisamehe ni kwa faida yangu. Yule anayesamehewa atafaidika, maana yake hatia imeondoka juu yake, lakini na wewe unapata amani. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunaposikia neno hili, tubadilike, tusameheane. Kama 2024 tulitembea katika magomvi, tulitembea katika chuki na makwazo na kutofautiana, Mungu atusaidie tusamehe, kwa sababu hata sisi hatujakamilika. Pale ambako mwenzako amekukosea, ni vyema tukasameheana ili tuweze kwenda vizuri. Ndio kwanza mwaka umeanza huu. Tukiendelea kupoteza muda, tutakuwa tunatembea kwenye makosa yale yale, tutakuwa tunashangilia tu namba zimegeuka, leo imekuwa 26 hivyo, lakini kwenye uhalisia hakuna kuongezeka. Maana Biblia inatuambia katika Mwanzo 1:28 kwamba tunatakiwa kuongezeka. Hata kwenye agano la ndoa tunatakiwa kuongezeka. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuachilie, tusamee, ili tunaposali tuweze kupata kibali mbele za Mungu, lakini pia na sisi tupate hiyo neema ya kusamehewa, kwa sababu na sisi tayari tumekwisha kuwasamehe wenzetu. Sababu ya pili Ambayo ni kwa nini tusamehe? Tunasamehe kwa sababu yetu sisi. Manake unasamehe ili uipate amani ya moyo. Usiposamehe huwezi kupata amani ya moyo. Wakati mwingine unaweza ukahisi unamtesa ambaye hujamsamehe, lakini kumbe nawe unateseka. Maana ushawahi kuona mazingira mtu anakaa, anaweza akawa anacheka na watu wengine nje, akitokea labda mume wake anakunja sura, anaweka uso wa kazi. Au alikuwa huko nje anacheka vizuri, akiingia ndani anabadilisha kabisa sura, unashangaa aliyekuwa nje na aliyekuwa ndani watu wawili tofauti. Sasa hayo ni mateso. Kwa nini uishi hivyo? Kwa mke ambaye au kwa mume ambaye ndio mke wa agano lako mpaka kifo. Kwa nini uishi hivyo? Wakati mwingine naona bora hata upretend huko nje, lakini huko ambako kwa maisha, mtu ambaye uta spend naye maisha yako yote na mtu ambaye utalala naye kitanda kimoja. Kwa nini? Kwa nini uishi maisha manunguniko? Kwanza unapataje usingizi? Huyu asemi, huyu asemi, umewekewa chakula hapo unakula. Yaani hakuna mawasiliano. Kwa hiyo tunasamehe kwa sababu yetu wenyewe, kuitafuta amani ya moyo. Ukisoma kwenye ile Mithali 4, ule mstari wa 23, linda sana moyo wako. Anasema maana yake nini? Ndipo zilipo chemchemu za uzima. Linda kuliko vyote ulindavyo. Maana yake kwenye moyo ndio kuna kila kitu. Na sikiliza nikwambie, Mungu anataka moyo wako. Mungu anataka moyo akae ndani ya moyo, sio uweke watu, sio mweke baba fulani, mweke mama fulani. Anataka moyo wako yeye akae. Kwa sababu Mungu akikaa kwenye moyo wako kutakuwa na amani. Mungu akikaa kutakuwa na upendo ambao utaweza kusamehe. Yaani kuna mambo utayachukulia kawaida tu. Utakasirika ndio kama mwanadamu wa kawaida. Hata Yesu alikasirika wakati mwingine, alipindua meza, Lakini itakuwa kwa muda mfupi. Mtu unakasirika mwezi, mwaka, lazima kuna tatizo. Kama kweli huyo ni mke au mume wa agano ambaye huyo ndio unamtegemea, ambaye huyo ndio furaha yako na faraja yako, unawezaje kumkasirikia mwezi mzima? Unless kuna hila ndani yako. Utatafuta namna ya kuhakikisha kwamba unaweka mahusiano yenu vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndiye mtu unayemtegemea. Ina maana kama ukisema kamlete mpenzi wako, unamleta huyo. Sasa kama una huyo ndio unayemtazama, unapata wapi hiyo nguvu? Unapata wapi nguvu ya kununa mwezi mzima? Unapata wapi nguvu ya kutomsemesha mwaka mzima? Unapata wapi nguvu ya kutoleta mawasiliano na amani kati yenu? Mnaishije? Mnaishi maisha gani? Kwanza mnapoteza muda. Kwa sababu mwisho siku mko wote, mkitoka nje mnacheka, ndani mkifika kila mtu anaendelea na shughuli zake. Haimpendezi Mungu. Haimpendezi Mungu. Mungu anataka ulinde. Ulinde huo moyo kuliko vyote. Kwa nini? Kwa sababu ndiko ziliko chemchemi za uzima. Mungu akitaka kufanya kitu, ni moyo wako anautazama. Moyo wako anataka uwe chini yake ili aweze control. Akitaka kukutumia kwenye jambo, Mungu anataka control moyo. Sasa moyo uliobeba uchungu, Mungu hawezi kuutumia. Hawezi. Maanake ndani anakuta uchungu. Lakini kwanza moyo wenye uchungu, hata ukisema aombe hapo, utakuta kwenye maombi analia kweli kweli, kumbe ni uchungu umejaa. Sio kama anaomba. Ataanza kulia machozi, anakumbuka alipigwa kozi, alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. Kwa hiyo anakumbuka alitukanwa hivi. Yaani moyo umejaa uchungu. Sasa baada ya kuomba imebaki kuwa manunguniko. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kusamehe ndani. Hakuna kusamehe. Na huyu mwingine akiambiwa bana omba, anashindwa. Unaombaje ndani hakuna amani? Mungu ni Mungu wa amani, anasema amani iwe nani? Amani ya moyo iamue ndani yako. Mungu ni Mungu wa amani. Yesu ni wa amani, mfalme wa amani anaitwa. Sasa utamuhitaje Yesu huyo mfalme wa amani aingie kwenye moyo wenye uchungu? Haiwezekani. Kwa hiyo ili tunasamehe ili tuweze kulinda huo moyo. Lazima moyo wako uwekewe mipaka. Kwamba hata kama unapata hasira, Biblia inasema hasira yako isizidi macho. Yaani ifikapo jioni hasira hiyo imeisha. Ikizidi hapo, huo ni ushetani. Kwa sababu huwezi kuendelea unless una kitu kingine zaidi ya hivyo. Lakini kama upendo umejaa, kwa sababu upendo unafunika hasira. Utakasirika ndio, kwa sababu wewe ni binadamu, lakini baadaye utashangaa tu ule upendo unafunika ile hasira, unafunika ile hasira, unashangaa moyo unakaa sawa, ukienda ukirudi, unarudi unacheka tena na kufurahi tena. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani tunaweza kukaa chini ya mkono wa Mungu akatusaidia kuhakikisha kwamba tuna control hasira zetu, lakini zaidi tunalinda moyo ili Mungu aweze kututumia. Maana kwenye moyo ndo kuna kuomba. Mama, umekaa na uchungu muda mrefu, hivi unaweza kuomba kwa ajili ya mume wako? Maana utabaki mbele za Mungu kunungunika tu.
Kuna watu wengine wanafika mpaka wanaomba maombi magumu, mtu afukuzwe kazi, huyu ananitesa kwa sababu hiki, labda huyu, mpaka wengine wanaomba hata wanaombea vifo. Hakuna maombi ya namna hiyo. Maanake huo ni uchungu, unalalamika mbele za Mungu. Wengine wanaombea wake zao hata waondoke leo kwenye uso wa dunia ili waendelee na maisha yao, kama yuko kwenye kifungo. Lakini yote nini? Ni uchungu ambao shetani anautumia sasa, kwa sababu shetani anatafutaga tu njia. Wewe ukijaza uchungu, yeye anapita nao hapo hapo, ndo anaenda kuleta kitu. Kwa hiyo utajikuta wewe unaongea tu vitu vya kulaani, vitu vya kulaani, usamei, kila siku ni kelele, makasiriko, vurugu. Yaani inakuwa moto, na yeye akishaona sehemu kuna moshi, anaenda kuongeza petroli ili iwe moto sasa. Kisha kuwa moto, yeye kwake ni faida. Maana mwisho wa siku nini? Mwisho wa siku unasikia watu wanataka kuachana. Lakini unawashangaa watu. Ndio waliotuita tukanywa soda, tukagonga cheers. Wakazunguka ukumbi mzima wanatusalimia kwa glasi, wakicheka. Leo tunasikia habari nyingine. Wakati ukisikiliza wakati mwingine ni vitu vidogo vidogo ambavyo watu wamevitunza kwa muda mrefu, vimeweka uchungu ndani, mwisho wa siku vinakuja kuleta magomvi. Kwa hiyo ili kulinda mioyo yetu, tuzungumze. Kuna changamoto ndogo ndogo tunaanza kuzungumza mapema kila siku, kukiwa na msamaha kila siku. Hakuna mtu ambaye atajaza uchungu. Lakini una kitu fulani umekaa nacho, unakasirika. Kesho unakaa nacho usemi, kesho kutwa usemi, huyu anapata cha kwake asemi. Siku vikija kuibuka inakuwa kama explosion ya bomu fulani. Kwa hiyo analipuka, huyu analipuka, unakuwa ugomvi mkubwa. Lakini ukija kuangalia source ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo vimeleta mambo hayo. Kwa hiyo linda sana moyo wako. Ukilinda moyo, ukiweza kusamehe, manake moyo unalindwa, kunakuwa na amani. Na ukishakuwa na amani utaweza kuomba. Mungu anakuhitaji kwenye ndoa kwa makusudi mengi sana. Kuna watoto hapo wanatakiwa waombewe. Baba, mama, natakiwa msimame kuomba kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya makusudi ambayo Mungu anayataka kwa watoto wenu, mnatakiwa kuomba. Mnatakiwa kuomba kwa ajili ya kuongezeka kwenu, kazi zenu, biashara na vitu vingi. Lakini mnatakiwa kunia mamoja. Maana nyinyi ni watu wa moja. Maana hamwezi kunia mamoja kama mjakaa mezani kupanga pamoja. Sasa hamuongei, huyu ananuna. Haiwezekani. Hata kuongezeka itakuwa shida. Hata kuongezeka itakuwa shida. Manake Mungu hayupo hapo. Mungu hayuko kwenye nyumba ya mafarakano. Hata kama mmoja anaomba, mwingine amekuja analeta vurugu. Huyu mwingine ama atakwazika kwa sababu naye ni mwanadamu. Kwa hiyo yote hayo ili tuweze kushinda, lazima tulinde mioyo yetu. Tulinde mioyo yetu kwa maana ya kwamba hasira ikiingia ndani, unahakikisha upendo una nguvu wa kufunika ile hasira na kusamehe na kuhakikisha unaendelea mbele. Kila mwenye nia ya kudumu kwenye ndoa lazima msamaha uwe mbele. Maanake una nia, lakini kama una hila utaanza kuleta vitu fulani fulani. Yaani utaki kusamehe hivyo. Lakini lazima wote tumuogope Mungu, kwa sababu tumeenda kwenye agano la Mungu mwenyewe. Lazima tujue Mungu anahusika, na Mungu wetu ni pendo, na Mungu anataka msamaha, na Mungu anataka hiyo mioyo yetu. Kwa hiyo tuilinde mioyo yetu. Kwa hiyo sababu nyingine ni hii, tunalinda moyo. Tunalinda moyo ili amani iweze kuwepo. Ikitakiwa Mungu anatutaka tusimame kwa kuomba, tuombe. Mungu anataka kusimama kuombea taifa, uombee taifa. Huwezi kuombea taifa, ndio yale mambo mtu anaitwa kuombea taifa, anaanza kuombea ndoa yake. Kwa nini? Kwa sababu vurugu zimejaa, haiwezi kupata amani ya kuombea taifa, lakini kumbe wewe umeitwa kuombea taifa. Kwa Mungu atusaidie ili tuweze kuhakikisha kwamba tunatembea kwenye kusudi la Mungu, lakini tunalinda moyo, kwa sababu tukijua kabisa uzima wetu uko kwenye mioyo yetu. Maanake Mungu akitaka kufanya kitu anapitia kwenye mioyo yetu, anasema na sisi kwenye mioyo yetu. Sasa asipokuta huo uzima, hatuwezi hata kumsikia Mungu, hatuwezi hata kuipata amani. Itakuwa ni vurugu tu. Kama hujawahi kuona mtu ambaye ana hasira wakati wote, anaweza akafanywa kitu kidogo hata kazini, ameguswa tu kidogo, lakini atalipuka na ugomvi, unajua kabisa kuna shida hapa. Kwa nini? Moyo haujalindwa, amani haipo. Kwa kila mtu anamuona ni adui. Wakati mwingine hata mambo madogo anaweza kayakuza, lakini kwa sababu gani? Moyo haujalindwa, amani haipo ndani, utulivu haupo. Kwa sababu kama moyo una uchungu, hauna utulivu. Uta pretend, lakini utulivu hauwezi kuwepo. Kwa hiyo achilia, weka moyo wako huru ili Mungu aweze kutukuzwa na aweze kuingia. Na kwanza Mungu akijaa ndani yako, ukimpa Mungu moyo wako, ukimpa Yesu moyo wako, maisha ni mazuri. Yaani hata mambo magumu ambayo watu wangeshangaa huyu kasameheje hapa? Hata mtu mwenyewe tu akiwa anatafuta chokochoko, anaweza akaja tu anaweza kukuvuruga kama ni mume au ni mke. Lakini kwa sababu amani iko ndani, anashangaa wewe unacheka tu. Acha mwenye ataendelea na shughuli nyingine na maisha yataendelea. Kwa hiyo Mungu atusaidie, tulinde mioyo yetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndoa inakuwa ni mfano wa kuigwa na Mungu anatukuzwa. Kwa hiyo sababu nyingine Na ya mwisho, japo najua ziko nyingi, tunasamehe ili kunyenyekea. Unajua kusamehe mtu sio ujinga, ni kujinyenyekeza, ni kujishusha, ni kuamua tu mambo yaishe ili tuweze kwenda mbele, ili tuweze kusogea. Kwa sababu ukiweka sana kwamba hapana, haiwezekani, hasa haiwezekani, mwisho iwe nini? Mwisho iwe nini? Mwisho iwe nini? Hatujui kesho. Hatujui nini kitafuata baada ya masaa machache au dakika chache. Kwa mtu yoyote anayenyenyekea, mtu yoyote ambaye anashuka, maana yake nimetoka kusema kwenye pointi ya kwanza, Mungu ametawala moyo wake. Ni mwepesi sana kushuka na kunyenyekea na kusamehe. Kwa tusamehe kwa faida yetu, tusamehe kujinyenyekeza mbele za Mungu na kulitii neno la Mungu, kwa sababu Mungu amesema samehe 7 mara 70 mtu akikosea. Kwa hiyo samehe, samehe 7 mara 70. Samehe ili na wewe upate kusamehewa kama nilivyosema mwanzoni. Lakini samehe ili kuona kwamba unalitiisha lile neno la Mungu la kumsamehe mtu. Kwa sababu hata sisi tumesamehewa, hata wewe umesamehewa, hata mimi nimesamehewa. Dunia yote tumesamehewa kwa neema ya damu ya Kristo. Sasa kwa nini wewe usisamehe? Ukisoma katika Mhubiri sura ile ya 7 mstari wa 16 na 17 pale, 16 unasema usiwe mwenye haki kupita kiasi. Inawezekana kweli wamekukosea, inawezekana kweli wameweka makovu kwenye moyo wako. Ni kweli labda mke wako au mume wako ameweka uchungu ndani yako, ni kweli kumekuwa na makwazo, lakini usiwe mwenye haki kupita kiasi. Kwa nini kujiangamiza mwenyewe? Kujiangamiza maana yake ni ukibeba uchungu sana ndio mambo unasikia mtu vidonda vya tumbo, mara si pressure, mara si stress, mara saizi imekuwa kama kawaida. Lakini ukiangalia source nyingi ni mambo haya ya ndani tunayohusiana, mambo madogo madogo yanakuzwa, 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 mtu anatunza, anatafuta alternative. Unajua unapotafuta huwezi kupata solution ya tatizo kwa kuleta tatizo. Maanake watu wengine leo wameona mume akimsumbua ndani akatafute mtu mwingine nje. Kwa sababu anakuwa na mpango wangu wa kando. Sawa, ni sahihi. Mke akiona mume ana shida naye anafanya hivyo, mume naye anafanya hivyo. Lakini mwisho wa siku hakuna solution inayoletwa, solution ya kutatua tatizo inayofanywa kwa kuleta tatizo. Maanake ukijiextend huko nje umeongeza tatizo lingine, hujapunguza. Kwanza ndio unazidi kukosa amani. Yaani inazidi ile ya kutokuelewana ndani, unaongeza shida nyingine. Kwa hiyo unajikuta sasa unamkosea Mungu, unakosea mwanadamu, lakini kuna mtu mwingine ameshakuwa involved. Kwa hiyo tayari inakuwa ni vurugu mechi. Yaani wewe mwenyewe unaishi kama digidigi fulani. Yaani unajificha huku, amani unaikosa. Sasa kwa nini? Huyu amenifanyia hivi, ngoja na mimi nimfanyie hivi. Biblia inasema usiwe mwenye haki kupita kiasi. Kwa nini kujiangamiza mwenyewe? Lakini hata wewe pia ambaye unasababisha makwazo. Maana wakati mwingine inawezekana wewe umekosewa, lakini kwa jinsi ambavyo ulivyo mgumu hutaki kutoa msamaha, umekuwa tena makwazo. Huyu anaomba msamaha, watu wamekuja kama ni wazazi, wameita, lakini hutaki, bado tu unaendelea kung'ang'ania. Maana na wewe sasa maana ukiwa mwenye haki sana unaelekea kuwa muovu. Kwa nini? Kwa sababu umejihesabia haki kupita kiasi. Yaani kwamba wewe ni mtakatifu. Hapana. Hakuna mtakatifu. Hakuna mtakatifu. Wote tuna dhambi. Na ndio maana kila mara tukianza kuomba tunaanza na toba. Kwa sababu kwa ubinadamu utawaza, utafanya hichi, utatamani, ndio ubinadamu. Kwa hiyo tunajikuta wakati wote tunaingia kwenye toba kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Sasa kwa kuwa sisi pia sio wenye haki, tusiwe wenye haki kupita kiasi. Tusamee pale ambako tunahitajika kusamehe kwa ajili ya afya yetu. Tupunguze vidonda vya tumbo, tupunguze stress, tupunguze sukari, tupunguze magonjwa kibao ya moyo. Kwa nini? Kwa sababu ya mitafaruku. Huyu atabaki na uchungu, lakini mwenye uchungu ataumwa vidonda vya tumbo. Huyu ambaye hajasamehe naye kakomaa, hataki kusamehe, naye ataanza kupata mara pressure, mara nini. Kwa nini? Kwa nini tufike huko wakati una nafasi ya kusamehe? Tena wakati mwingine tumeextend hata mambo kwa watu, kitu kidogo ambacho tungeweza kukaa wawili tukazungumza tukamaliza. Tumeita huyu, tukaita huyu, akaja akashindwa, tukaita. Kwa hiyo tunaendelea kuyasambaza mambo yetu nje, na mwisho wa siku hata wale wakikutana, hata likutane jopo la watu, mwisho wa siku watasema hey, haya fulani amuombe msamaha. Kwa hiyo ni kitu kile kile tu. Sasa kwa nini kuexpose mambo yote haya? Kwa nini kupoteza muda wote na kuwapotezea watu wengine muda? Wakati mwingine wachungaji wameomba na kuomba, lakini ilikuwa ni kitu kidogo cha kukaa, wewe hapo ulinifanyia hivi na hivi sikupenda, na mimi nilifanyia hivi, basi naomba tusameane. Mnasameana, maana mliotutambulisha ni nyinyi watu wawili. Nyinyi ndio mlikuja kwetu mkajitambulisha.
Ndio mlienda kwa mchungaji mkajitambulisha, ndio mlifanya watu wakakaa vikao, ndio mlifanya watu wakafurahia, Tukavaa tukapendeza, tukaja. Sasa kwa nini nyinyi mlioanzisha uhusiano wenu mnashindwa kukaa chini na kusema sasa hapa hatukwenda sawa, mimi sikupenda 1 2 3 4, na huyu naye aseme vya kwake, wa kuomba msamaha aombe, wa kuachilia msamaha asamehe. Na yawe ndio maisha, kwamba ikitokea kitu hakijakaa sawa unaomba msamaha, huyu anasamehe, huyu anapokea msamaha, maisha yanaendelea. Ndio maisha ya mwanadamu. Maanake hatujui tunaishi leo, hatujui kesho nini kitatokea, hatujui baada ya sekunde chache nani atalala, hatujui. Kwa nini tuishi kwa majuto? Imagine mke wako uliyempenda labda anafariki ghafla, au mume wako anafariki ghafla, mkiwa kwenye mgogoro. Ni kweli tutaona unahuzunika, ni kweli tutakuona jamani, kama ni mjane sijui ni mgane, tutakuona, lakini kumbe ndani hukusamehe. Mungu anajua kweli. Au labda mama mkwe, baba mkwe, Hamjasameana mpaka anatwaliwa analala, hamjasameana. Utalia ndio tutakuona, lakini Mungu anajua ukweli. Na wakati mwingine tutakusanya na rambirambi, tutakuletea, utapokea, lakini hukuweza kumsamehe. Unaona sasa hapo? Kwa hiyo tutafakari haya mambo. Ni madogo, unaweza ukayabeba, ukajihesabia haki, ukahisi kwamba wewe ndio umekosewa, mimi bwana kanifanya hivi, mimi sikubali na nini, lakini jitafakari, mwisho wa yote itakuwa nini? Mwisho wa yote ni nini? Hakuna mwisho mzuri kama kuachilia msamaha, kwa sababu itakupa amani wewe, na kuachilia na kumsamehe mtu sio ujinga. Wakati mwingine hata asije kuomba msamaha, wewe asamehe tu. Watu wa mjini wanasema unapotezea, unajisevu moyo wako. Moyo wako unakuwa na amani, unatunza uzima kwenye moyo wako. Na tujaribu kulinda moyo. Biblia inasema tulinde moyo, maana yake moyo huu uwekee ukuta. Kuna vitu visipite kwenye moyo wako. Yaani vitu vidogo vidogo, sio kila kitu kinaingia mpaka kwenye moyo. Linda moyo, kwa sababu moyo Mungu anauhitaji huo moyo. Linda moyo. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunaposikia neno hili. Tusamee, tusamee, tusamee. Tusamee kwa nini? Tusamee kwa sababu sisi agano letu ni la kuishi. Ni la kuishi mpaka kifo. Kwa sababu hiyo msamaha ni sehemu yetu ya maisha, whether tunataka au hatutaki. Kwa sababu aliyeanzisha agano hili ni pendo, na kwenye pendo kuna msamaha. Na kwa sababu hiyo lazima tusamee tu. Nitataja hasara chache za kutokusamehe ili tujue sasa kama tusiposamehe nini kitatokea. Sasa hasara za kutosamehe ni zipi? Tusiposamehe wapendwa, au tusiposameheana, kwanza kabisa tunaondoa amani yetu wenyewe. Ni kweli unaweza kuwa wewe ndio umekosewa, wewe utakosa amani na aliyekosea naye atakosa amani. Sasa kwa nini tuishi kwenye maisha haya? Unaweza ukawa na furaha kazini, ukacheka na watu, kurudi nyumbani unanuna. Sehemu ambayo unataka upate furaha. Maana watu wanatokaga kazini, anataka ile pesa ipate nyumbani. Sasa wewe nyumbani ndio unaenda kununa. Sasa kwa nini tuishi maisha hayo? Alafu kwa nini tuishi kukosa amani wakati tuko kwenye agano ambalo Mungu mwenyewe analisimamia? Tuitafute amani ya moyo, tusameane. Na wewe unayeombwa msamaha, achilia. Achilia hata kama umekosewa. Mtu akija akashuka anaomba msamaha, pokea huo msamaha ili upate amani yako, uachilie amani yake, na ile amani inaenda kutawala, mnaendelea tena, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ndio faida ya kwanza, kupata amani. Na kwenye amani, kumbuka, ndio Mungu anaonekana. Watoto watakuwa na furaha. Nyumba yenye amani na furaha. Kama amani ya hapo ni ya maigizo, furaha huwezi kuiona, kwa sababu vitu ni vya kiroho. Kwa hiyo ukiigiza haviwezi kujitokeza. Manifestation yake haiwezi kuwa halisi. Kwa hiyo tujitahidi kusamehe na kusameheana ili tuweze kutunza amani. Lakini hasara nyingine, tunakosa kibali. Ukisoma Mwanzo tumeambiwa tukatiishe na kuongezeka. Mwanzo 1:28. Tukatiishe na kuongezeka. Ndio agano ambalo Mungu, ndio baraka ambazo Mungu ameachilia kwenye agano la ndoa. Sasa kama hatuna amani, hatuongei, tunatiishaje? Tunabarikiwaje? Angalia nyumba ambayo imejaa magomvi, baraka zinakuwa chache. Na wakati mwingine zinaweza zikawepo. Mwingine anaweza kusema hamna, mbona kuna watu waongei na wanajenga majumba. Ni kweli inawezekana. Lakini trust me, hizo nyumba hazina amani. Lakini pia wanaweza wakawa wanapata mapato, lakini yanakuwa na upotevu mwingi sana. Unaweza ukapata leo hela hii, kesho unasikia uharibifu unaozidi ile uliyopata. Kwa nini? Mungu hayupo, hakuna roho ya umoja. Biblia inasema ni yeni mamoja, amni mamoja. Huyu anafanya yake, huyu anafanya yake. Hakuna baraka za namna hiyo. Kwa Mungu hakai sehemu hiyo. Mungu anakaa sehemu ambayo watu wana amani, watu wana furaha, watu wako tayari kusamehe na kuendelea mbele. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili kuweza kuitunza hiyo amani yetu, na tuweze kupata maongezeko, na tuweze kupata baraka ambazo Mungu amezikusudia katika ile Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 28. Lazima tusameheane ili tuweze kunia mamoja, ili tuweze kuweka mipango. Maana yake ukiweka mipango, kama ni mume mke anakuombea, kama ni mke mume anakuombea, mnaomba kwa ajili ya mipango yenu, mnaendelea mbele. Huu mwaka ndio umeanza. Inawezekana mke una malengo, mume una malengo, lakini hamuongei au hamjasameheana. Kuongea kwenu kunakuwa ni wale maongezi ambayo ni ya lazima. Wewe umelipa ada, umefanya hivi, vitu vya namna hiyo. Lakini maongezi kama wanandoa hayapo. Kwa hiyo hapo hakuna amani. Hakuna amani. Kwa hiyo mwisho wa siku baraka pia zitakimbia. Baraka zitakimbia. Kwa watoto wa mjini wanasema pesa haitaki kelele. Yaani haiwezi kukaa kwa sababu kuna kelele, kuna manunguniko, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo amani haiwezi kuwepo. Kwa hiyo mtu ambaye anatamani kukaa katika hiyo amani ataruhusu msamaha, ataruhusu msamaha. Ukisoma katika ile Mithali 17 mstari ule wa 9, Biblia inasema kwamba afunikae kosa utafuta kupendwa, bali yule akashifuye neno hutenga rafiki. Maana yake kama unataka mahusiano mazuri yaendelee, funika, funika, achilia, maisha yaendelee. Muendelee kukaa kama mlivyokuwa mkikaa, muendelee kuwa na mahusiano mazuri, ama nyumba iendelee kuwa na amani, watoto waendelee kuwa na amani. Maana amani yenu ndio inaambukiza mpaka kwa watoto. Imagine nyumba ambayo baba siku zote anasononeka, mama siku zote anasononeka, watoto hawawezi kuwa na furaha. Watoto hawawezi kuwa na furaha. Maana amani yenu inaambukiza mpaka kwa watoto, mpaka kwa watu wote wanaoishi kwenye hiyo familia, mpaka kwa wageni wanaokuja. Kuna nyumba watu hawaendi kwa sababu kila kukicha ni ugomvi, ni watu kununiana, ni kuvurugana. Hata wageni hamwezi kupata, maana nazo hizo ni baraka hata kupata wageni. Kwa hiyo Biblia inatukumbusha hapo, funika, funika, samehe ili mambo mengine yaweze kuendelea. Tunapokwenda kumaliza, niseme tu ni mwaka mpya, tuna malengo, tunatamani Mungu atutoe hatua moja kwenda hatua nyingine kama wanandoa, na Mungu anatamani sana baraka zake zianzie kwetu. Maana Mungu akiitazama kanisa na anaitazama familia, na mwanzo wa familia ni agano la ndoa. Kwa hiyo Mungu anatamani mwaka 2025 ambao umesemwa sana kuwa ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kupokea majibu, ni mwaka wa kufanywa upya. Tuna malengo mengi tumeyaandika, lakini lazima kwanza tuitafute amani. Tuitafute amani kwa kukaa katika neno la Mungu, kwa maana ya kusamehe 7 mara 70, lakini zaidi ya yote kuwasamehe waliotukosea, hasa hawa wenzi wetu, wazazi wetu. Una extend, unajua msamaha ukianza ndani unatoka mpaka nje, lakini huwezi kumsamehe mtu wa nje afu mke wako hujamsamehe. Kwa lazima tunaanza kwenye chimbuko. Kwa hiyo tujisamehe sisi, tuwasamehe wengine, jamii itakuwa salama, upendo utasambaa, msamaha utasambaa, na mwisho wa siku mambo yetu yote ambayo tumeyataka mbele za Mungu yatapata kibali. Tutaomba na tutapokea majibu. Tutaenda, Biblia inasema hata kama unaenda kutoa sadaka ukikumbuka kwamba hujatengeneza, hujapatana na ndugu yako, anasema patana kwa na mshtaki, weka sadaka yako, nenda kapatane, alafu urudi ndio ukatoe sadaka yako. Sasa vipi kuhusu mke ambaye unakaa naye? Vipi kuhusu mume? Vipi kuhusu mama ambaye amekuzalia huyo mume au mke? Vipi kuhusu dada ambaye unamuita wifi? Vipi kuhusu kaka ambaye unamuita shemeji na hampatani? Wakati uko na ndugu yao, mnaishi kama mume na mke, mmefunga ndoa takatifu mbele ya madhabahu ya Mungu, na hutaki kusamehe, na umewashikilia watu. Unaijua kesho yako? Unajua Mungu anataka usamehe aweze kupitisha nini kwenye hiyo ndoa? Mwaka 2025 usiwe mwaka wa makwazo, usiwe mwaka wa uchungu, usiwe na mwaka wa vilio, usiwe mwaka wa manunguniko. Uwe mwaka wa baraka kwa wanandoa, uwe mwaka wa Mungu kutukuzwa, Uwe mwaka ambao tutaweka malengo, tutania mamoja kama wanandoa, ili Mungu aweze kuyatazama yale ambayo tumeyaweka na aweze kuyabariki, ili zile baraka alizoamuru mwenyewe ziweze kuja kwetu. Kumbuka Mungu anasema naliangalia neno ili nilitimize. Mungu haendi kwa sababu wewe umeonewa. Mungu analitazama neno, amesemaje kwa habari ya msamaha? Je, umemsamehe huyo mke wako? Umemsamehe huyo mume wako? Umesamehe hao watu muhimu wanaowazunguka? Umetengeneza mazingira ya amani hapo nyumbani? Kwa hiyo ili tuweze kupokea hizo baraka, lazima tuwe tayari kujitoa kama Mungu alivyomtoa Kristo msalabani ili aweze kurejesha mahusiano mazuri kati ya mwanadamu na Mungu mwenyewe. Na sisi tunapata uzito gani? Kujitoa, kuachilia, ili sasa tuweze kurejesha mahusiano mazuri kwenye ndoa zetu na yale ambayo Mungu ametukusudia kuyafanya hapa duniani kwa siku chache ambazo tumebakiza. Maana mimi na wewe hatujui tumebakiza siku ngapi. Lakini kwa hizi siku chache, kwa nini tusitengeneze mazingira mazuri ya kufanya vile ambavyo Mungu anataka tufanye kwa ajili ya utukufu wake huko mbinguni, lakini kwa ajili ya kuacha urithi hapa duniani, kuhakikisha kwamba Mungu anatukuzwa na zaidi ya yote agano la ndoa linatunzwa, na ndoa za 2025 zinakuwa furaha, inakuwa amani, kunakuwa na vicheko. Alafu unajua watu hata mkiwa na hakuna hasira, hakuna maumivu, hata nuru inakuwepo. Hata sura zinakunjuka. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Neno hili likafanye mageuzi ndani yetu, likalainishe mioyo yetu pale kwenye ugumu. Roho Mtakatifu atusaidie mimi na wewe pale ambako tulikwaza kwa binadamu wetu. Wakati mwingine tumejihesabia haki, tumeona kwamba tunastahili kuliko hao wanaotuomba msamaha, hata tukakataa misamaha yao. Mungu atusaidie, tuachilie ili Mungu aweze kutukuzwa, lakini pia tuweze kuwa na amani yetu ya moyo. Tuweze kulinda moyo ili Mungu akatutumie vile ipasavyo. Lakini hata kwenda kwenye ibada unaenda kwa amani. Maana unaenda kwenye ibada unashangilia, unaimba mapambio yote, unanena kwa lugha, unagaragara, lakini huku nyumbani umeondoka uongee na mke wako. Sisi tunaweza tukawa tujui kweli, tunaona kweli Roho Mtakatifu kashuka, lakini Mungu anajua ukweli. Kwa Mungu atusaidie mimi na wewe tuweze kubadilika, tuweze kuhakikisha kwamba Mungu anatukuzwa na tunaishi uhalisia. Maanake amani inayoonekana nje ndio iwe amani iliyoko ndani. Mungu alibariki neno lake na Mungu atukuzwe. Ikimpendeza atukutanishe tena wakati mwingine kwa ajili ya kujifunza neno lingine. Ubarikiwe sana kwa muda wako wa kunisikiliza, na Mungu akutunze na atutunze sote. Amen. Karibu Celestial Embrace Ministry.